Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tumeiona siku ya leo. Ni siku njema, inapendeza, ni siku ya baraka na Mungu ametupa uhai. Na siku ya leo nina furaha kujiunga nanyi kwa ajili ya neno la leo kuhusu amani. Na kabla tuingie ndani ya neno letu la leo kulifafanua, acha tushukuru Mungu. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, tunasema asante, tunakupenda Mfalme, tunakuinua, tunalimidi jina lako takatifu, maana wewe ni mwaminifu. Ahadi zako ni mpya kila siku, nasi tunashuhudia ukuu wako, mioyo yetu ikiwa wazi. Bwana, itakase na uitawale. Kafanye Bwana kazi njema ndani ya maisha yetu kwa kutusafi na kutuongoza na kutusamea udhaifu wetu wote. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, maana wewe ni mwenye nguvu. Na ni katika Mtakatifu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kuhusu amani, amani ni hisia ya kutulia ama kuhisi kutulia ndani ya moyo wako, kukua unafurahia ama na utulivu katika mazingira ulio nayo, ambapo wakati mwingi unapochagua amani, unajipata uko na furaha, unajipata hauna wasiwasi wala shaka, unajipata hauna mawazo mengi ya huku na kule, maana umejituliza katika Kristo. Amani hii inatokana na kumwamini Mungu na kumwamini yeye pekee, ya kwamba hata katika dhoruba unayopitia, hata katika magumu unayopitia, hata katika magonjwa ambayo yanatatiza ndani ya jamii yenu, pengine ni mtoto wako imechukua muda mrefu hajapona, imekuwa ya kwamba mambo yanafuatana hayaendi vizuri. Chagua amani, maana ni amani katika Kristo inatupa hata uhakika ambao ni imani ya kwamba yatapita, ya kwamba haya mambo tunayoyaona kwa muda tu yatakwisha. Na tukiangalia katika masomo yetu ya leo kuhusiana na amani, kunalo somo katika kitabu cha Isaya 26. Isaya 26. Yes. Isaya 26 mstari wa 3 unasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Tunaangalia Isaya ametuambia vizuri sana ya kwamba Mungu atamlinda ambaye moyo wake ameuweka mikononi mwa Bwana. Mungu atamtetea na kumpa amani ambaye ameweka moyo wake, ameweka kila kitu chake mikononi mwa Mungu, ya kwamba amemtumainia yeye kwa kila jambo, amemtumainia yeye katika maisha yake. Na amesisitiza ya kwamba hapo mstari wa 3 ya kwamba katika amani kamilifu, si amani tu ndogo ama amani yenye kipimo, bali ni amani iliyo kamilifu, amani iliyofikia mwisho wa upendo ambao imefikia uwezo wetu, na ambapo itajaa ndani ya maisha yetu, itajaa ndani ya moyo wako, na utajipata uko na ujasiri wa kuendelea, uko na ujasiri wa kupitia unayopitia, kwa sababu Mungu ameifanya amani yako kuwa kamilifu kwa sababu umemtegemea. Tukiangalia tena kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27 inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Tunapewa tumaini tena ndani ya kitabu hiki cha Yohana ya kwamba Yesu alipokuwa anawaondokea wanafunzi wake, alipokuwa anawatayarisha kuhusu kufa, kuteseka na kufufuka kwake, ambapo alikuwa anawatayarisha wanafunzi wake ya kwamba ni amani yake anawaachia. Amani hiyo ambayo anawapa hakuna mahali kokote wanaweza ipata. Ulimwenguni kote hakuna mahali unaweza ipata. Inaweza kuwa yani ni Unajipata labda madeni yanakuandama, unajipata pengine familia inakutenga, unapata kuwa hali yako ya afya kila wakati inakutatiza, mwezi hauwezi isha, unajipata umeuandamwa na magonjwa ama umeingia hospitalini na kutoka. Jioni ya leo tuko na tumaini na kusema tusifadhaike mioyoni mwetu, wala tusiwe na woga wala wasiwasi, kwa sababu amani ambayo tunaipewa jioni ya leo ni amani ambayo hata ulimwengu haiwezi tupa. Pengine unajiangalia na ukasema mimi ndo nipate amani, lazima nipate pesa hizi, ndio nipate amani, lazima niwe na hiki na hiki na hiki. So umejiwekea conditions. Conditions ni kitu ambacho ni cha muda tu. Mtanisamee kidogo conditions in Kiswahili. As in, ukijiwekea masharti, masharti huwa ni ya muda tu, lakini mahali ulipo, the position ambayo Mungu amekuweka, it's permanent. So katika maisha yetu tunapaswa kutafuta position, tutafute ile nafasi ambayo tuko nayo katika Mungu, maana ni katika nafasi hiyo ambayo tunaitafuta mikononi mwa Mungu, ni nafasi ya kudumu ambayo haina mipaka. Lakini tutakapojiwekea ni conditions ama majira, majira huwa yanapita. Kuna wakati wa ukame, kuna wakati wa mvua. So tunapojiwekea haya majira ama tunapojiwekea conditions, ni conditions ambazo ni temporary. Conditions za kuwa yes I must be rich, that is temporary. But then tukiutafuta ufalme wa Mungu, tukiitafuta hii amani ndani ya mikono ya Mungu, inakuwa ni amani ya kudumu, inakuwa ni amani ya kutuweka na kutusimamisha hata tujapodhoofishwa, tujapopata dhoruba, tujapopitishwa huku na kule, tunapata kuwa tuna amani moyoni mwetu, maana ni salama rohoni. Unapomtegemea Mungu, kila kitu huwa ni shwari na kila kitu huwa ni salama. Tukiangalia Wafilipi 4 mstari ule wa 7, unasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Hili ni neno linalotutia nguvu ya kwamba amani hii, kule katika kitabu cha Yohana tumeambiwa tutapewa amani iliyo kamilifu. Kitabu cha Isaya tumeambiwa wanaomtumaini Mungu atapewa amani. Tukiangalia Wafilipi 4:7 ametuambia amani hii itapita hata akili za wanadamu, itapita fahamu zote zilizo katika ulimwengu huu. So ni amani ambayo haiwezi elezewa katika macho ya kibinadamu, katika lugha ya kibinadamu. Amani ambayo itutoshayo ni amani ya kipekee. Maana katika amani hii si kwamba hutakuwa katika mashaka ama hutakuwa katika dhoruba. Yes, utakuwa unapitia ya kupitia, lakini katika kupitia kwako utajipata uko na amani, maana umemshikilia huyo Mungu. Tukiangalia kitabu chetu cha mwisho cha Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Wow. So tunaona Wakolosai 3:15 ya kwamba katika amani ambayo tunaitafuta, katika amani tunayoipata katika Kristo, yatupasa kushukuru. Tushukuru katika kila jambo. Ndiposa 4:4 wa Filipi inasema, furahini katika Bwana siku zote. Nami nasema furahini. Ya kwamba ufurahi, ushukuru katika kila jambo unalopitia. Huyu Mungu anatupitisha viwango tofauti tofauti. Tukiangalia Shadrach, Meshach na Abednego katika kile kitabu cha Danieli, tunawaona ya kwamba walitulia ama walikuwa na amani mioyoni mwao walipotupwa ndani ya tanuri ya moto. Si kwa sababu walikuwa wako tayari kuangamia, ama si kwa sababu walikuwa wako na overconfidence. No, amani ile waliipata katika imani yao ndani ya Kristo, ya kwamba yule Mungu wanayemwabudu ni Mungu atakayewatetea. Hivyo hawakutetemeka, hawakuwa na wasiwasi, kwa sababu walijua ni katika kupitia ndani ya tanuru ya moto ndipo Mungu atainuliwa. Kwa hivyo ni kupitia katika yale unayoyaona kuwa magumu ndani ya maisha yako, ni kuwa Mungu anakupitisha mahali hapo akajitukuze. Hivyo chagua amani siku ya leo, chagua upendo ndani ya maisha yako, chagua kufurahi katika Bwana. Maana utakapokuwa na amani ndani ya moyo wako, siku zote utakuwa na furaha katika yote, hata unaposemwa, hata wanadamu wanapokutenga, hata wanadamu watakapokurushia maneno ya kila aina. Chagua amani.
Maana amani katika Bwana ni amani iliyo kamilifu. Ni amani ambayo huwezi ifananisha na chochote katika ulimwengu. Ni amani ambayo inapita fahamu zote zilizo wanadamu. Hivyo shikilia imani yako, jitie nguvu jioni ya leo na upate amani. Katika yote tunayoyapitia, tunayo nguvu na ujasiri katika huyu Mungu tunayemwabudu. Bwana, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Jioni ya leo jina lako litukuzwe, liinuliwe na kuhimidiwa, maana Bwana umetupa amani. Asante Jehova kwa sababu Mungu umetupa ujasiri, na kwamba ewe Mfalme tukalitumaini jina lako takatifu, ndipo tutapata amani maishani mwetu. Hivyo katupe kukutumainia wewe, katupe Bwana ujasiri wa kusimama na neno lako. Ondoa uoga na ushaka ndani ya mioyoni mwetu, ondoa wasiwasi ewe Mfalme, tukaamini ndani ya jina lako lililo juu ya majina yote, maana ndiwe mwenye nguvu, ndiwe mwenye mamlaka, ndiwe ututoshaye na ndiwe utukamilishaye. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.